Ndugu zangu, muda umekwenda, kazi yangu ni moja. Mimi leo kwa Sheikh Khalifa na kuwa ni wa chini kwa sababu yeye naibu shekhe, mimi ni mjumbe kamati ya ulama taifa, wenye viti wetu ni mufti au shekhe taifa na naibu wake. Kwa hiyo nimepewa fursa hii na mashehe zangu hapa kwa heshima kubwa kwamba zoezi hilo nilifanya mimi, lakini kabla ya kumuinua kwanza nitambue uwepo wa katibu wetu mtendaji. Kwa kuwa sikumtaja mwanzo, nimtaja sasa hivi, lakini kwa upendeleo wa kipekee namuomba asimame. Hawa wengine wote wanajulikana kwa umma huu uliokuwa hapa, lakini katibu wetu mtendaji, simama wewe wakuone. Hichi ni cheo ambacho tunacho ndani kama katibu mtendaji taifa, huyo ndugu yetu Salum Alinadi. Kwa hiyo baada ya kumsimamisha na kumtambulisha Sheikhana Al-Fadhil Khalifa bin Muhammad Zakwani, basi simama nawe utoe salamu za taifa kutoka kwa viongozi wetu, ili baada ya hapo, naona muda umelepa sana, tuna saa 7:30, tuweze kumpa haki mama yetu ya kumpeleka katika nyumba yake, nyumba yetu ya milele, ili akayapate mengi mazuri ambayo yamezungumzwa hapa na waongeaji mbalimbali, akayapate pale. Leo ndo anayapata pale. Tafadhali mashukuru mjua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Waheshimiwa mashehe wote mliohudhuria, waheshimiwa viongozi wa serikali na wa vyama mbalimbali, waheshimiwa wazee wangu, viongozi wangu wa jumuiya ya Istiqama, akiwemo makamu mwenyekiti Sheikh Nasor na wajumbe wa baraza la wadhamini Sheikh Bilal Sudi na Sheikh Samota na mashehe wote mlio hapa, narudia tena kwa tahiyatu islamia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mtoto wake Ibrahim, miongoni mwa mambo aliyozungumza shekhe wetu, Sheikh wa Mwanza, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, alimuelezea Mtume sallam jinsi gani alipopata msiba akiwa tumboni kwa mama yake, lakini akiwa mtoto mdogo. Lakini hakuishiwa hapo tu, hata watoto wake wote saba waliokuwa nao, watoto sita walikufa kabla yeye kufa, akabakia mtoto wake tu Bi Fatma, na yeye baada ya miezi 6 akafariki, kama sira ilivyoeleza. Lakini alipokufa mtoto wake Ibrahim alisema maneno kusema, hakika ya moyo unahuzunika, hakika ya macho yanatoa machozi, lakini akasema wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, lakini hatusemi au sisemi isipokuwa anayoliridhia Bwana wetu Mola wetu mtukufu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote sisi ni wa Mungu na sote tutarudi kwake. Hadha sabiluna wa sabilu alawwalina wal akhirin, hii ndiyo njia yetu ya waliopita na watakaokuja. Madhali umekufa, umezaliwa, lazima utakufa. Watukufu mliohudhuria, mimi sitaki nirefushe sana, ila nimeinuliwa na mashehe wetu kwamba tufikishe salamu za jumuiya yetu ya Al-Istiqama, ambapo ndugu yetu Azan au Mufti ni miongoni mwa viongozi wakuu wa jumuiya hii. Sisi tumetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria msiba huu. Mwenyekiti taifa Sheikh Seif Mwenyekiti wa dhamini Sheikh Badar na wadhamini wote, kina Sheikh Saleh, kina Sheikh Hafidh na wadhamini waliofika hapa wameguswa na msiba huu na wanasema hawana la kufanya isipokuwa kusema la haula wala quwwata illa billah, hatuna nguvu wala ujanja isipokuwa ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme kitu kimoja katika hili, maneno mengi yamesemwa na mimi sitaki nizungumze sana, muda umeenda, ila yamezungumzwa sana mengi kuhusu mawaidha ya mauti, maadili, akhlaq. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalam ma qad wa dad, bora maneno kidogo yenye kufahamika. Tuyachukueni haya tuyafanyie kazi, hususan suala zima la tabia. Tabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa sana kwa sababu anafanya ibada sana, bali kasifiwa kuwa na tabia. Yaliyozungumzwa hapa yote ni tabia, tabia nzuri. Katajwa katika sura Al-Qalam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko juu ya wenye tabia njema. Ukija tabia yoyote ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii utaipata na utaifundisha, na ukifuata basi utafanikiwa. Nimalize kwa kusema miongoni mwa tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni istighfar, kufanya toba. Pamoja na kwamba yeye alishasamehewa makosa yote, lakini alikuwa ni mwenye kutubu sana, ni mwenye kurejea kwa Mungu wake sana. Sasa mjumuisho wa yote haya yaliyozungumzwa hapa, yote haya yaliyozungumzwa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa kuotesha mashehe, mmomonyoko wa vijana, mmomonyoko wa nini, yote tunaweza kuanza upya, tunaweza kuanza upya mara tu tutakapoutanguliza mlango wa istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi anatoa tangazo, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Haya maneno ni ya aliyetuumba, aliyeumba kila kitu, anatutaka sisi turudi kwake. Enyi waja, enyi binadamu, nyinyi mnakosea asubuhi na usiku, muda wote mnakosea, na mimi, yani Allah anasema ndiye ninayesamehe makosa, hakuna mwingine. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha nikusameheni. Kama hatuja muomba msamaha Mungu, haya yote yanayotupata katika dunia hii, bahati nzuri mashehe wakubwa mpo, bahati nzuri viongozi wapo, basi yote yatakuandama kama hatujarudi kwa Mungu sawa sawa. Mwanachuoni mkubwa anaitwa Hasan al-Basri alikwenda kuulizwa masuala matatu tofauti, lakini akajibu jibu la istighfar. Mmoja alikwenda kumwambia, ya Imam, uchumi umekuwa mgumu. Mwingine akamwambia, ya Imam, mimi si watoto. Mwingine, ya Imam, mvua hatuna. Wote akamwambia, kila aliyekuja anambia alayhi istighfar, juu yako istighfar. Wanafunzi wake wakamwambia, ya Imam, tunashangaa masuala tofauti, jibu moja. Akamwambia, sitajibu kitu mimi, rudini katika sura Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursil as-samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Haya ni maneno ya Allah. Mtakapotaka msamaha na kuomba msamaha, kwa hiyo naomba sana, katika moja ya faida ya msiba tuliopata kwa ndugu yetu au mama yetu, basi tuondoke hapa na mlango wa istighfar, turudini kwa Mungu. Makosa yamekuwa mengi, yawezekana haya adhabu hii ni wapi, hii nini, yote ni kutokana na sisi tumemkosea Mungu. Turudini kwa Mungu kisawasawa, Mungu atatutengenezea mambo yetu.
Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Atafanya nini mkifanya istighfar? Yursil samaa alaykum midrara, atakuteremsheni mvua yenye maendelezo. Wa yumdidukum bi amwali, atakujazeni pesa, mali, wa banini, na watoto. Kwa hiyo yote haya ni kutokana na istighfar. Na waomba au najiombe mwenyewe kwamba tuzidishe istighfar, tuzidishe istighfar, tuzidishe kumuomba Mungu msamaha. Tumemkosea sana Mungu, na Mungu kashatangaza kwamba ukirudi kwake basi atakusamehe hata kama umemkosea mbingu na ardhi umejaza, lakini kama utarudi kwake sawa sawa, basi Mungu atakusamehe. Na hasa hasa nimalizie kwa kusema miongoni mwa istighfar kubwa ambazo mtu anatakiwa afanye basi ni kumwombea dua mzazi wake aliyoshatangulia. Jamani, kuwatendea wema wazazi si kwa vile wako hai tu, la, hata ikiwa wamekufa, ukimfanyia yale aliyokuwa akiyafanya, ukimtakia msamaha, tayari birrul walidain umeipata. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ihsana ndio hii. Mja atanyanyuliwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallam, yaum qiyama, daraja yake fil janna. Ataulizwa anna hadha, nini hii ya Rasulullah? Akamwambia biistighfar waladi lak fi dunya, kwa istighfar ya mtoto wako duniani umenyanyuliwa daraja. Kwa hiyo pamoja na yote, ndugu yangu, sahiba wangu Mufti, tuzidishe istighfar kuombea wazazi wetu waliotangulia mbele haki, bali si yeye tu, sisi sote tuombee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao yote. Niseme kwa kumalizia, kuna maneno yanasema hivi: al-aqilu man arda rabbahu qabla an yalqa wa man bana qabrahu qabla an yudkhila wa man taraka dunya qabla an tatruka. Maneno haya matatu yasikilizeni. Nani mwenye akili? Mwenye akili ni nani? Mwenye akili ni yule anayemridhia au anayemridhisha Mola wake kabla siku ya kukutana na Mola wake. Iko siku utakutana na Mola wako, atakuuliza yote. Wa inna alayhim lahafidhun kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Yote tunayoyafanya Mungu tayari ana jeshi lake, tunayo, anayo. Kwa hiyo mridhishe kabla hujakutana naye akakuhukumu hukumu ambayo utaifanya kwa duniani. Wa kwanza. Wa pili, man bana qabrahu qabla an yudkhila, mwenye kulijenga kaburi lake kabla hajaingizwa. Mtume sallam anasema qabr ima rawda min riyadil janna au hufra min hufrati nar, bustani katika bustani za peponi au shimo katika mashimo motoni. Tulijenge makaburi yetu kwa amali nzuri. Na mwisho ni kuiacha dunia kabla haijamwacha. Uhakikishe madhali umezaliwa utakufa. Hawa wewe jaliwa uishi miaka 2000. Nabii Nuhu kaishi, Sheikh wetu katambia hapa. Nabii Nuhu kaishi, ulinganie miaka mingapi? 950. Hayo wewe upewe miaka 2000, mwisho wake nini? Afimuta hum khalidun. Kule anaambiwa ish ma shita fa innaka mayyitun wa'mal ma shita fa innaka mayyitun wahkim man ahbabta fa innaka mufariquh. Haya ni maneno mazito tukufu sana. Tunapoambiwa maneno haya tunatakiwa tuzingatie kwamba ishi utakapoishi, iache dunia kabla haijakuwa haitutaki dunia. Umri wa mahuu ni miaka 60, 70, ukizidi 80 zawadi. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atuoneshe haki tuifuate, atuoneshe batili tuiache, mwisho atujalie mwisho mwema wa turuzuku jannatul firdaus. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sasa nikuombe sasa mwenyekiti wa Istiqama wilaya ya Kahama kwa ajili ya shukurani, kisha tutafuatia adhana kwa ajili ya swala ya dhuhuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, muda umeshakwenda sana. Kwa niaba ya familia wamenichagua mimi kutoa shukurani. Kwa hiyo tunawashukuruni wote mliohudhuria, mliochukua muda wenu. Kuna watu wamedrive kutoka Dar es Salaam all the way mpaka hapa, wamefika asubuhi. Kuna watu wamekuja kwa ndege, na nichukue nafasi hii kutoa shukurani kuu za pekee kwa uongozi wa Istiqama Taifa. Naona wenzangu hapa wamekuja, wazee wamechukua taklifu kuja kufika kuhudhuria msiba huu. Hakuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atawalipeni kila la heri.
Inshallah, assalamu alaikum.
Kabla ya adhana tutoe utaratibu kama ifuatavyo. Sasa hivi tutaelekea katika swala ya dhuhuri, na baada ya swala ya dhuhuri itakuwa swala ya janaiza. Baada ya swala ya janaiza tutapata chakula cha sadaka kwa wote tuliohudhuria, na baada ya hapo tunakwenda kuzikia Sangilwa. Na tunaomba kama kuna yeyote aliyekuwa akimdai marehemu, ni vizuri ajitokeze amuone Mwalimu Sudi ili wanafamilia wapange namna gani bora wanaweza wakalipa kile ambacho alichokuwa akidaiwa marehemu. Sambamba na hivyo, kama yupo ambaye pia alikuwa akidaiwa na marehemu, naye pia ajitokeze amuone Mwalimu Sudi ili aseme yeye ni lini atapata hicho alichokuwa akidaiwa ili aweze kukirejesha. Na ima watakaopokea mwili wa marehemu ndani ya kaburi ni Mwalimu Sudi, Karim Saidi, Amar Ali Amur, Majid Masud na Mahmudu hao na Sheikh Mahmudu hao watu watano ndio watakaopokea mwili wa marehemu huko Malaloni Sangilwa. Karibu kwa ajili ya adhana.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل ضلالة هدى، وإلى كل خير سبيلا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعل لنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم الستر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. اللهم لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. الله بدعوة مجابة والعرش مفتوح بابه. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها يا مصلح الصالحين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tusimame katika safu kwa ajili ya salatu janaza.
Tupange safu kama ilivyo sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imetangazwa hapa muondolee madeni mama yetu. Yeyote anamdai mama, basi naomba aondoe deni hilo kwa mama, amkabidhi mtoto wake Azad Mufti, na yuko tayari kwa hilo. Mama awe safi inshallah, na kinyume yake basi lifanyike hivyo. Maana dua safar, dua ya sala hii ya mayit au janaza ni kumwombea dua zaidi mama yetu.
Sheikh, unaweza kufupisha?